Usisahau kusubscribe, like, comment na usisahau ile kengele yetu pale chini ukaigonga ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. White Media. Asante. Kipi cha kwanza kumzungumzia wewe kama bondia?
Nikizungumza kuanzia raundi ya kwanza, kwa sababu nilikuwa ni mmoja wa wachambuzi, nimeangalia pambano kwa umakini kabisa. Dullah Mbabe alikuwa na uhakika alivyompiga ile punch Twaha Kiduku kwenda chini, kweli kila mtu ameona Twaha Kiduku alikuwa amepotea kabisa, alikuwa sio kama Twaha Kiduku yule. Lakini raundi ilivyokwisha, ilivyoingia raundi ya pili, Dullah alijua sasa hivi akwenda kumaliza kazi. Raundi ya pili ilivyoisha, ya tatu akapigana, ya nne Dullah akapotea. Kwa hiyo kitendo cha kupotea, Dullah akatoka kabisa kwenye mchezo.
Kupotea kumesababishwa na nini unavyoona?
Kupotea kumesababisha kwa sababu alikuwa na uhakika alipompiga punch. Lakini alipoona Kiduku amebadilika, yeye akatoka kabisa kwenye mchezo, akawa hataki tena kupigana. Alafu kingine, mimi kwa sababu nipo kwenye boxing na kila siku nafanya mazoezi, Dullah alikuwa wiki kufanya sana mazoezi na kupoteza power. Kwa sababu kama angekuwa kweli Dullah ana nguvu zile kama za pambano lililopita, mimi nilikuwa na uhakika raundi ya pili kutokana na jinsi Twaha alivyorudi asingeweza kumaliza mchezo. Ila alishindwa kufanya finishing kutokana na Dullah alikosa punch. Lakini niwapongeze, mchezo ulikuwa mzuri. Watanzania wote waliopitia kuangalia live wameenjoy.
Kwa mantiki hiyo, Dullah sio bondia mzuri?
Dullah sio bondia kusema bondia wa kumbeza. Dullah ni bondia mkubwa, amecheza mapambano mengi na ameshinda mengine nje na hapa ndani. Kwa hiyo ni bondia ambaye ana uzoefu wa hali ya juu. Sio kwamba eti kuona mpinzani wake na magharibi, hapana, ila kutokana na ufanyaji wake wa mazoezi amepitiliza na ndio maana amekosa punch.
Kwa nini Dullah amekasirika vile?
Dullah kweli hakuna mtu ambaye ameweka mategemeo kwamba nitashinda hapo akashindwa. Hata wewe leo hii kwamba kuna mtu anakuambia bwana nitakupa pesa, alafu ghafla ile pesa unaikosa hivi anachukua mwenzako, itakuuma. Kwa hiyo Dullah mimi namuona yuko sawa tu, amekasirika kwa kipindi kile, lakini baadaye atarudi katika hali kama kawaida, ni marafiki, ndio boxing. Boxing wakati unacheza mimi na wewe ni ndugu, baba moja mama moja, lakini wakati tunapigana mimi na hasira nikupiga wewe na wewe unasema unipige mimi kaka yako, lakini mwisho wa siku wewe ukinipiga nasema mdogo wangu ameshinda. Kwa hiyo Dullah yuko fair na wala hana kinyongo cha aina yoyote. Ndio maana mchezo.
Ni bondia gani atakayempiga Twaha?
Selemani Kidunda nataka acheze na Twaha, ndio utajua ngumi ziko wapi. Hapo ndio utajua ngumi. Yaani katika maboksa wote nakwambia timu ya jeshi kuna uzito ambao walio yule Dullah Mbabe alokuwepo Twaha Kiduku, champion wao ni Kidunda. Na ndio Kidunda anaweza akampiga nani? Akampiga nani Twaha Kiduku. Yaani kama leo hii watu wote ambao wananisikia, wadhamini wajitokeze waweke pambano kati ya Twaha Kiduku na Selemani Kidunda. Ndio pambano litakuwa zuri. Selemani Kidunda mtu mbaya, ndio ngumi utaona ngumi ziko vipi.
Mchezo huu na mchezo uliopita, ipi tofauti yake?
Kutokana na mchezo ulivyochezwa, unajua wote walikuwa wanapania kile walichokuwa wanapania. Kwa hiyo kivyovyote ingechezeka, lakini mimi nashukuru mchezo unaonyesha vizuri na mpambano umeisha vizuri.
Yapi unayofanya kama refarii na mazingatio ni yapi?
Mimi nafanya kwanza mazoezi kama mimi nakimbia sana, nafanya mazoezi gym, napiga box, nani padi, napiga punching bag, nafanya mazoezi yote ya viungo, fitness, physical zote nafanya. Mazoezi ya akili, mazoezi ya kutulia, mazoezi ya miguu kwa sababu ya uharaka kwenye ring.
Unaiona vipi fight ya Dullah Mbabe na Selemani Kidunda kama ikiandaliwa?
Ni fight nzuri kama itakuwepo, Watanzania wasubiri ulaji. Hiyo fight itakuwa nzuri na itatupendezesha wote kama wana michezo na kama wadau wa ngumi. Ni fight ambayo itakuwa ambayo kila mtu hataamini kitakachotokea juu ya ringi. Itakuwa nadhani nzuri zaidi ya hiyo.
Kwa nini Dullah alikuwa anakimbia kimbia badala ya kupambana na kufight vizuri ili kufanikiwa katika pigano lake?
Dullah Mbabe ni bondia mzuri, ila akafanya mazoezi, katrain mazoezi mengi sana. Kwa hiyo kama mchezo wa leo kapoteza kidogo nguvu, lakini bondia yani mazoezi alifanya mazoezi makali, mazoezi ambayo yuko fresh, yuko fit sana.
Unamaanisha amejioverdose?
Hajajioverdose hamna. Yani kama kapoteza nguvu kidogo, lakini alikuwa yuko vizuri mpaka kamaliza raundi zile zote. Ni bondia mzuri.
Usisahau kusubscribe, like, comment na usisahau ile kengele yetu pale chini ukaigonga ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. White Media. Asante.